Okay, so kufuatia ile sherehe ya Paula pamoja na mama yake kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi chao cha ile live yao show katika TV ya Zamaradi, bana, ile sherehe jana ilikuwa na vituko usipime, kwa sababu mambo ambayo yalifanyika ni vitu ambavyo vilishangaza sana. Jambo la kwanza ambalo lilikuwa ni la kuteka hisia za mashabiki ni pale ambapo mama mkwe alikuwa yuko Beneti kabisa na mkwe wake, halafu nguo aliyoivaa sasa ni hatari kweli kweli, kwa sababu yani hapo ni kama yuko nusu tupu mbele ya mkwewe. Sasa hii katika tamaduni zetu za Kitanzania inakuwa design kama imekaa upande hivi, lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje tunasema kwamba ni mkwewe, kwani tayari ameshahalalisha ama Kajala mwenyewe ameshaidhinisha? Well, sasa mimi nataka upate majibu ambayo yamenyooka kutoka katika kinywa cha mwanadada Kajala yeye mwenyewe.
Mimi niende na nyinyi hivyo hivyo. Mko wangu mimi na kuheshimu sana, asante kwa sapoti yako. Najua ungelipwa hela nyingi sana kuja ku dance hapa, lakini umeheshimu.
So huyo ni Kajala akimshukuru Marioo na kumwambia kwamba mkwe, na kumuita kwamba mkwe wangu na kushukuru kwa hiki na kile na hiko na hiki. So hii kitu bana ikazua mtafaruku mtandaoni kwamba Kajala anakubaliana na vitu ambavyo Paula amekuwa akivifanya, mbona design kama machoni pa watu vinakuwa viko tofauti hivi, lakini mama mtu yeye anaona it's okay, yani ni sawa tu, hakuna shida.
Jamani, hiyo meza hapo.
Okay, so Kajala kawa amemaliza kwa hivyo. Kwa hiyo Paula na yeye kawa kwake ni kitu cha kawaida tu. Yuko na bebe pale, mama yuko pembeni, yani ndio tulikofika huko katika tamaduni zetu za Kiafrika ama katika malezi yetu ya Kitanzania, kwa sababu zamani we unaongea na boyfriend hivyo mbele ya mama wewe. Lakini siku hizi imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa, yani hapo unavyoona mama yuko zake pembeni anawacheki watu, anachukua picha hapo and everything. Sasa swali la kujiuliza ni je, ni kweli Kajala amekubaliana na hii situation ama kuna kamchezo hapa katikati anaendelea kuchezwa, pengine ni kiki hata ya kuendelea pengine hata Marioo yupo katika hiyo show. Sasa acha tuendelee kusubiri, ni muda tu ndio ambao utakaozungumza kwamba kipi ni kipi na tutajua hapo mbele. Manake mara unaweza ukashangaa Marioo naye yupo kwenye show ya reality ya Paula na Kajala, na kama mnavyojua reality shows zinakuwa ni maigizo 90% zinakuwa ni maigizo matupu. Kwa hiyo usistuke siku ukaja kumuona babako hapa yuko katika hiyo reality show ya Paula pamoja na Kajala, watu wakiendelea kupiga pesa wakati wengine wakiumia.
Hakuna watu unajua, Paula kuna kipindi alikunywa sumu alitaka kujiua na hamna mtu anajua.
Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka.
Yaani naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto.
Okay, sasa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo waliweza kuvizungumza, ama hiko ni kipande cha clip ya reality show yao ambayo Paula na Kajala waliweza kuifanya na wakashare na sisi kidogo tu kama teaser, na unaona hapo ama umesikia kitu ambacho Kajala amekizungumza, na anamuomba msamaha Paula na anamwambia kwamba anaomba msamaha kwa kuwa mama mbaya ambaye amesababisha mambo mengi Paula kuyapitia, ikiwa ni pamoja na Paula kutaka kunywa sumu kutokana na kile ambacho Kajala alikifanya. Haya yote yamefanyika katika hiyo reality show yao. Sasa anasema kwamba alijali sana mapenzi pengine, na ndio maana Paula akataka kujiua. Na katika hii video hapa mmeona kwa mbali kuna Harmonize. Si mmeona ndugu zangu eh? Yes. Sasa kama kuna Harmonize, mnadhani kitu gani kinakujia kichwani haraka haraka unaposikia kwamba Paula alitaka kujiua kwa sababu ya Kajala kuendekeza mapenzi? Nini kinakujia kichwani haraka haraka hapo? Hopefully umeshaelewa ama umeshapata taswira kwamba inawezekana kurudiana kwa Kajala na Harmonize kulimuumiza na kumwathiri sana Paula na akashindwa kabisa kumsamehe mama yake, na ndio maana Kajala amemwaga machozi sana katika hii show ama katika hiko kipindi.
Sana mle ndani pia, yani kazungumziwa pia mle ndani. Ilikuwa inakuumiza kwamba sasa mwamba anauliwa hapa na mwanangu huyu unajua.
Da, mwanangu mwana amembamiza vibaya sana. So I don't know what will be his reaction after this, kwa sababu I'm sure yeye mwenyewe anaweza kawa hafahamu labda, you see, lakini kiukweli kapigwa za uso sana na scene ambayo imenikata mimi sikujua kama nitakuwa kwenye scene. Imagine mwenyewe nimejiona tu surprise kwamba na mimi nimetokea wakati namkaribisha Paula kwenye surprise engagement ya kama surprise kwenye engagement.
So we all know.
Hehehe, I told you guys ni kwamba situation iliyoko hapa ni kwamba kile kitendo cha Harmonize na Kajala kuweza kurudiana kilimuumiza sana Paula, na umo ndani katika iko kipindi unaambiwa wamemsema vibaya sana. Hata aliandika hii caption hapa, anaandika kwamba unaambiwa Harmonize kapigwa za uso na Kajala pamoja na mwanae Paula ambaye kwa sasa anatamba na Marioo. So mambo ni mengi yaliyotokea siku ya jana, yaani sio poa, mjini ni kwa moto kinoma noma. Mambo yashakuwa mengi guys. Hey, Harmonize naye ameingia kwenye hili sakata, basi shughuli ipo, shughuli bado mbichi sana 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 sana. Wakati Harmonize anaendelea na masakata yake huko huku tena anatajwa. Jamani. Na hapo ni mama na mkwewe pamoja na mtoto wake. We, hatari nyie. Mama mkwe amechangamka, amechachuka, mama mkwe ametiwa ndimu hata. Lakini ndio hivyo jamani. Paula, mbona hiyo face? What's wrong mama? Hawa ni mama na mkwewe bana, nothing much, kwa sababu mambo situations zilizotokea zinaweza kuwa zinamtia wasiwasi Paula. Lakini yote kwa yote, sherehe ilipendeza na cha kushukuru iliisha salama. Lakini pia cha kushukuru zaidi ni kwamba jambo limeenda vizuri na muitikio umekuwa mkubwa. Watu wengi wanatamani sana kuiona hii reality show ambayo iko pale Azam katika channel namba 413. So kama wewe unatamani sana kuona hii reality show, make sure basi unakuwa na Azam yako. Sasa kama uko na vigamuzi vingine itakubidi uongeze na Azam ili uweze kuiona vizuri sana hii show ya Paula na Kajala.
بحال شي مكانة ويلي ويلي هادي هبلتني.
Of course, Paula alipendeza mno, as you all can see, akoseagi huyu mtoto unajua. Na pongezi nyingi hapa ziende tu kwa wale ambao wameandaa mavazi na muonekano mzima wa Paula. Extensions za nywele siku hizi ni nyingi sana. Unaweza kuwa una hela ya wigi unanunua tu extension ya mbele hapo, unaonekana umevaa human hair, ukanunua na hilo banio and then nywele nyingine zikawa ni zako. So guys, wanawake mnaopenda urembo basi muage mnaangalia update za mambo ya urembo urembo haya kutoka kwa Master. Okay, so jambo lingine la mwisho ambalo liliweza kushangaza watu ni kwamba tushazoea kumuona Paula akiwa mrembo, mweupe, mzuri, lakini hii nguo ambayo ilivaa na huyu mpiga picha akampiga low picha ni raw picha ambayo haijaeditiwa, ikawa imeleta tafaruku tena. Mbona inakuaje jamani? Paula bana ana mapaja hayo, Paula ana miguu ya rangi hiyo bana. So ikawa imeleta mshike mshike kwamba kwa nini Paula ametoka na rangi mbili mbili zisizoeleweka. Maanake usoni tunaona rangi nyingine and then huku chini tunaona rangi nyingine. So hapa lawama of course itamwendea tu mpiga picha, hakuna kitu kingine. Kajala bwana aliamua kupanda zake stejini na kuwa Angel Nyigu, kitu ambacho pia kimewashangaza watu na wengine wameanza kutania kwenye comment kwamba hey, jamani, inamaanisha mama mkwe ashakuwa Angel Nyigu.
Zangu na mimi auto.
Memwona Princess guys, Princess alipendeza mpaka alipendeza tena, matukio yalikuwa ni mengi, watu walikuwa ni wengi. Basi jamani nyie aliyefanya hivi mbingu ataisikia. Anyway, yote kwa yote sisi tunawatakia tu kila la heri katika hii safari yao.
Tena.
Nani ana tabia hizi?
Si wewe? Na ndio maana mimi nakukomeshaga kwenye picha.
Nafanyaje?
Yaani nafanyaga kama hatutopiga tena yani milele. Hiyo hela naomba nitumie.
Tena kuchora video zako. Ah, mdomo huyu ana mdomo sana. Huyu.
Naomba hiyo hela yangu. Paula, naomba umpigie Maza.
Ah.
Okay, so guys, mpaka hapo nafikiri umeshapata recap ya matukio ambayo yaliweza kuhappen siku ya jana. Na umepata recap ya matukio mazuri na mabaya, lakini kuna hili bwana la mwisho, acha nimalizie na huyu jamaa. I say, Mwijaku ameboa watu, Mwijaku amekera watu mno kutokana na hiki alichokifanya.
Pa! Mungu akubariki. Nguo yako Kajala umenunua wapi?
Wewe hilo niambie kwangu.
Ya leo nzuri, ya leo nzuri, ya leo nzuri. Ila apunguze wivu.
Huyu Mwijaku bana, mpaka kuna comment ambazo zinasema kwamba inawezekana alilipwa kuja kuharibu shughuli ya watu ama vipi, kwa sababu alianza kufanya vurugu ya maneno yake kama ambavyo mnajua, anaongea kwa sauti kubwa, yani unamtoa mtu mpaka kwenye mood, kitu ambacho kiliwakera sana watu. Mtu amependeza, yuko kwenye utulivu, yuko kwenye mood nzuri, and then wewe unakuja kuanza kumpigia makelele masikioni, umepoa Hiyo vipi babu? Okay, lakini huyu jamaa bana hakuishia hapa, unajua aliendelea huku.
Karibu mama mzaa chema, karibu sana Paula, mtoto mzuri.
Paula huyo.
Nimekukuza mwenyewe mwanangu, karibu. Pisheni hapo, pisheni. Umepoa mdogo wangu, umepoa Paula, umepoa mama, niamkie, sema shikamoo kaka. Ah, mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote.
So hizi mambo bana zimekera sana watu kwamba kwa nini Mwijaku anafanya mambo kama haya. Imagine umepaka makeup yako nzuri, umeweka nywele zako vizuri, gauni lako linahitaji utulivu, and then mtu anakuja from nowhere anaanza kukudisturb mpaka anakuboa, anataka kukutoa kwenye mood. So design kama Mwijaku akawa amezingua hivi. So guys, mpaka hapo mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.